Halmashauri ya wilaya Misungwi kwa kushirikiana na wadau wa mama na mtoto wamekabidhi gari la wagonjwa lenye thamani ya shilingi milioni 140 kwa kituo cha afya cha Mbarika ili kupunguza vifo vya mama na mtoto vinavyosababishwa na kukosekana kwa usafiri wa kuwaisha wagonjwa wanaohitaji huduma za rufaa. Akikabidhi gari hiyo kwa uongozi wa kituo hicho cha afya juzi, mganga mkuu wa wilaya Misungwi Dr. Zablon Masatu amesema pamoja na gari hilo kukabidhiwa ambalo litahudumia zahanati 11 za tarafa Mbarika, lakini bado kituo kinakabiliwa na changamoto mbalimbali.
Katika utendaji kazi wake. Kituo hiki hakina bado jengo la upasuaji. Kituo hiki huduma za maabara zinatolewa kwenye jengo la idara ya nje, na kituo hiki kina wodi ndogo 4 ambazo zinatoa huduma ya kulaza wagonjwa, na kapasiti ya kulaza wagonjwa mpaka sasa ni wagonjwa 14, na kina chumba kimoja kwa ajili ya wagonjwa wazazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kituo hiki kinatakiwa kiwe na nyumba zisizopungua 7, lakini mpaka sasa hivi kuna mapungufu ya nyumba 5, na kuna nyumba ambazo 2 zipo zinahitaji ukarabati mkubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kituo hiki kina watu, Mheshimiwa mgeni rasmi, kituo hiki kina watumishi 39 na kina mapungufu ya madaktari 2 na mtunza kumbukumbu na mtaalamu wa dawa, mtaalamu wa maabara, mtaalamu wa dawa ya usingizi na dereva.
Kwa mujibu wa Dr. Masatu, wilaya Misungwi imeshuhudia vifo 63 vya mama na mtoto kati ya mwezi Januari hadi Oktoba, vifo 17 sawa na asilimia 27 ya vifo vyote vilivyotokea katika tarafa hiyo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, hali ya vifo vya kina mama wajawazito na watoto kwa kuanzia mwezi Januari mwaka huu mpaka sasa kiwilaya, jumla ya vifo vya watoto chini ya miaka 5 viko 63, lakini kwenye eneo hili tu la Mbarika kulikuwa na vifo 17 ambayo ni sawa na asilimia 27. Vile vile vifo vya watoto wachanga kiwilaya jumla ni vifo 55 vimetokea kuanzia Januari mpaka Novemba, na katika ile eneo la Mbarika vimetokea vifo 5 ambao ni sawa na asilimia 9. Mheshimiwa mgeni rasmi, vifo vya kina mama vitokanavyo na uzazi kiwilaya kuanzia Januari mpaka Novemba vimetokea vifo 10, na kati ya hivyo vifo 3 vimetokea katika eneo la Mbarika ambayo ni sawasawa na asilimia 30.
Meneja mradi wa mama na mtoto kutoka nchini Canada, Tanya Selewisiki, amesema pamoja na Misungwi, wilaya ya Kwimba pia itanufaika katika miradi ya kuboresha huduma katika sekta ikiwemo utoaji wa gari la wagonjwa.
Maternal and newborn and child health outcomes in two districts of Mwanza region, in Misungwi and in Kwimba districts.
Ya Misungwi.
The project is working on the health system to improve the delivery of essential health services and also at the community level to improve health practices and demand for essential health services for pregnant women, mothers and babies.
Baadhi ya wakazi katika tarafa hiyo wanazungumziaje upatikanaji wa gari hilo?
Ni mkaaji wa Mbarika. Nashukuru sana kupata huduma ya gari hii la wagonjwa. Zamani tulikuwa tunahangaika sana kuhusu wale wakina mama wajawazito pamoja na wale wagonjwa, lakini sasa tumaini la hapo tumeshukuru sana kwa kuwa gari limeweza kutufikia hapa Mbarika na huduma yetu itaendelea vizuri, maana wale wagonjwa walikuwa wanahangaika sana, gari mpaka litoke Misungwi ndo lije lihudumie hapa Mbarika. Sasa hivi gari limeshatufikia, labda na usumbufu utakuwa umeshaisha.
Kubwa. Pengine tunategemea kwa sababu ya ujio wa hili gari utakuwa umepunguza vifo vya mama na mtoto. Kwa hiyo tunashukuru kwa hawa wahisani waliotusaidia kupata gari hili. Kwa hiyo kimsingi tunahisi tatizo la hii changamoto la mama na mtoto kufariki ama kupoteza maisha litakuwa limepungua kama sio kuisha kabisa.